Shabash, mpenzi mtazamaji, Mazungumzo Mambo Leo ndiyo kipindi ambayo inarindima sasa hivi. Mie ni Paddy Ronga, nahodha wako ambaye ni mchanganuzi wa masuala mengi ya Kiswahili. Leo hii nimejaliwa na Ibra kumpata mtoto wa kike, binti mmoja kutoka hapa Nairobi, anaitwa Nana Natasha. Yeye ni gwiji, ni nguli katika maswala ya wanahabari, maswala ya elimu. Yani yeye ni jack of all trades, anashughulikia mambo mengi sana. Anapenda Kiswahili na pia ni mwanafalsafa na ni msomi, anasomea maswala ya uchumi na biashara. Natasha, karibu kwenye kipindi.
Asante.
Vipi hali zako?
Niko salama, labda wewe.
Hata mimi nashukuru sana.
Mm.
Mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi.
Nairobi, naam.
Sasa hivi watu wako pale nje, wanafunzi Gen Z tuseme kwa pamoja, wameamua liwe liwalo kwamba wao wamejitokeza kutetea haki zao.
Kabisa. Naam, naam, kabisa.
Kama mwanafunzi ama kama mtoto wa kike, ni kwa nini unahisi kwamba watu wameamua kujitokeza pale nje kufanya maandamano?
Wajua wale ambao wamejitokeza pale nje ni rika zangu na naelewa yale maswala ambayo wanaona changamoto hapo.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Tunaweza ongelelea swala la kazi.
Mm.
Wajua rais alikuwa amesema kuwa mpaka mwaka ujao, I think hapo mnamo mwezi June, Julai, ati ndio wataweza tena kuandika watu katika serikali, lakini mpaka hapo hakuna kuandika watu serikalini.
Mm. Naam, naam, naam. Mm. Mm.
Kumbuka kuna wale ambao wanaenda kuhitimu shahada yao, kuna wale ambao wanaenda kugraduate, wataandikwa wapi?
Mm. Mm. Mm.
Haya, kuna hii swala la finance bill ambapo hata alisema ati haiko, like haja sign the bill, lakini hata kama haja sign, wajua bado tunasikia ile story ya wajua hata baada ya muda itakuwa tu low.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa vitu kama hivyo vinatupeleka huko kwa street juu jamani, utatuma aje 100 na shilingi 40?
Mhm.
Halafu ati land, ati kwa shamba yako ambayo wewe ndio umenunua ama ile ambayo uliinherit, ati unalipia tax.
Naam. Mhm.
Jamani, hiyo ni haki kweli?
Mhm.
Halafu swala lingine ambalo tuna complain sana ni hili swala la nepotism.
Mm. Mhm.
Sijui kama waifahamu, wanaeka watu wao katika government, alafu wale ambao sasa wamehitimu wanakosa nafasi katika serikali.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Alafu pia kuna hili kuna maneno mengi ambayo
Nazungumzia tu, twende nalo yale ambayo ungependa tu kueleza.
sawa.
Mm.
Halafu pia kuna au viongozi ambao wanatusimamia pale, haswa bungeni, hawa ambao tuliwachagua ati waende watusimamie pale.
Mm. Naam.
Mimi kwanza niko na shida na hawa wanawake ambao wanatusimamia.
Mm. Mm.
Juu jamani, wana tax hadi sanitary towels, pads.
Jamani.
Sasa ni makosa kweli mimi kuwa mwanamke?
Si makosa.
Nimekosea kuwa mwanamke? Mbona wataka kutax pads? Mbona wewe mwenyewe uko na position nzuri pale serikalini, waweza kututetea.
Mm. Naam. Mhm.
Mbona unaenda una tax vitu zenye zinatusaidia sisi? Umeenda huko kurepresent kina nani kama si wananchi?
Mm.
Kwani umeenda hapo kupata pesa yako?
Naam.
Nafikiria kuwa kiongozi wafaa kusimamia mahitaji ya watu wako.
Mhm.
Waona?
Mhm.
Kwa kuwa rais ile siku alisema ati anataka kutax watu ati sababu hawezi shinda ameomba deni kutoka nje, anataka tu tax itoke hapa ndo ilipe ile deni na ndo iweze kurun the economy.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
But I feel like anafaa kuwa rational kidogo juu sasa utachukua 60% of the salary alafu mtu anabaki na 40% na hakuna kitu ambayo imepungua bei, kila kitu bei imepanda, watu watasurvive aje katika hii nchi?
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Halafu anasema ati mniwie radhi, anasema ati hiyo tax ati inaenda kufanya kazi.
Mm. Mm.
Sisi wenyewe tunaona hiyo pesa inaingia kwa mfuko ya walio serikalini, walio uongozini.
Mhm.
Sisi kama unachukua tax, kuna nchi nyingi sana by the way wanakuwa overtaxed, lakini hawa complain because they can see the development.
Mhm. Mhm.
Sisi tunataka basi kuona, we want accountability. What are you doing with our money?
Mhm. Mhm.
Can you see where it is going?
Naam.
Sisi tunajua vizuri hiyo pesa ikienda huko ni nyinyi ndo mnakula.
Mhm.
Ile finance bill ati ilikuwanga na 800 million expenditure Yenye ati ni confidential.
Mm. Mhm. Naam.
Confidential, you don't want us to see what you're going to do with all that money. Hiyo pesa inaweza kutusaidia sana huku chini. Why are you overtaxing us?
Nashukuru maoni ya Natasha hayo, mwanafunzi kiongozi kutoka UoN Nairobi. Anatueleza hisia zake na amejiweka wazi paruwanja. Tuonane kesho kutwa majaliwa masaala. Mimi ni Paddy Ronga.